Unavyosema kwamba haikuwa rahisi, labda tu ni changamoto zipi ambazo zinakufanya uweze kusema kwamba sio rahisi?
Shukran. Katika taaluma ya utangazaji kuna milima na mabonde. Kuna wale wanaokutamania ukafanye kazi ile na kuna wale ambao hawafurahishwi na mambo ambayo unayafanya. Kuna wale watatamani sana waone mimi kama Diana na glow, na kuna wale wanasema no, Diana hafai kuwa mahali alipo. So katika safari ya utangazaji kumekuwa na kushuka, panda panda, pale pale tu pole pole, katika unapanda unashuka, unapanda unashuka. So ijapokuwa hakukuwa rahisi. Kitu cha kwanza katika taaluma ya utangazaji kuna upungufu wa hela. Sisi kama wanahabari tunapitia ile changamoto ya kukosa pesa. Baadaye wewe mwenyewe unafaa ulipe nyumba, unafaa ule, unafaa ujivishe mavazi mazuri. Hapo unapata kuna changamoto kama ile. Ukienda upande wa wasichana, sisi kama wanadada tunapitia changamoto. Unajua ukienda katika kampuni fulani ama ukienda katika studio fulani unapatana na wanaume ama vijana wenye rika. Wanataka ufanye nao mambo ambayo yanajulikana, haya mambo ya vijana haya. Ijapokuwa unaambiwa ufanye yale mambo na unapinga, hapo ndipo changamoto inaanza. Unaona ni kama umeanza kuchukiwa, hupendwi, wenzako wanakulalamikia, wenzako wanakuonea gere. Hapo ndo changamoto zingine kama wanadada tunapitia. Shukran, nilipomaliza shule kuna ile mwaliko nilialikwa katika radio Maisha yapatikana mjini Nairobi. Nilienda kufanya kile kipindi cha watoto Jumamosi. Nikaitwa tukafanya kipindi pale pale kuanzia asubuhi saa 3 hadi saa 5 tukamaliza. So ilipofikia wakati unapoulizia nafasi unaambiwa subiri, subiri kwanza. Ijapokuwa kwa sasa bado nipo tu tunang'ang'ana polepole. Bado nafasi ipo, nafasi bado naitamani nikajiunge na wanahabari wenza. Kama nafasi itajatokea, mimi basi niko tayari kwenda kufanya ile kazi.
Na ni labda tu nikiweza kuuliza swali lingine hapa, katika hii safari yako ya kuwa mwanahabari, labda nini ambacho huwa kinakutia motisha ama nani huwa anakupatia ile morali ya kuweza wewe kuona kwamba labda kuna nafasi nyingine ya kuweza kujituma na labda kuendelea kuwa mwanahabari?
Angalia masuala ya wanahabari, kuna wanahabari wenza katika studio tofauti tofauti. Ukimwangalia Mercy Mbone, ukimwangalia Segi Kadot, yule afanyaye kipindi cha, anafanya kipindi katika Radio Citizen, nimekisahau jina, ila mimi hupendezwa sana na uhosia wa Seli Kadot.
Naam.
Mwoso anajenga wenzake, wanafunzi anawaeleza hivi hivi. Ukimwangalia Mercy Mbone katika kuhubiri, katika kutangaza neno la Mwenyezi Mungu, wakati kila kona anaguza kila kona, ijapokuwa umeumizwa, una shida, una tatizo ambalo linakukumba ndani ya roho yako, unapata Mercy Mbone analiguza, analiteremsha lile jina vizuri, lile neno vizuri analiteremsha hadi unapata unajitia nguvu, unasema kwamba pia mimi nafaa nifikie kile kiwango ama kile Mercy Mbone amekifanya na kile hajakifikia zaidi, nami pia nafaa nisongeshe kiwango kingine. So wosia wa Seli Kadot, mwangalie Mercy Mbone anapotuambia kwamba don't quit. The ambassador anatuambia don't quit, don't give up. Hilo ndilo funzo ninalojifunza kutoka kwao. So hao ndio wananipa motisha kila wakati niendelee kujituma katika taaluma hii ya uanahabari.
Na mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa EAGLESMEDIA, hiyo ndio tu inakuwa ni safari ya wanahabari, na siku zote huwa nasema kwamba usione mtu yuavaa, mtu yapendeza, ukadhani kwamba mambo yanamwendea vizuri. Kuna changamoto mingi ambazo haswa wanahabari huwa wanapitia, lakini kwa sababu tu ya ile passion na mvuto inakuwa ni gumu kwao kuweza kuachana nayo. Labda tu nikiweza kukupa tu swali labda la mwisho mwenzangu hapa. Katika hii safari labda tu neno la kuweza kuhimiza wale ambao wanajiingiza katika hii taaluma ya kuwa wanahabari.
Himizo langu kwa wale ambao wanatamania sana kujiunga na hii taaluma ya utangazaji, ningeweza kuambia kwamba kila course ina changamoto. Kuna ile ina changamoto zaidi na kuna ile una changamoto kidogo, ila katika njia zote katika safari ya maisha lazima upambane. Hakuna lisilo baya, hakuna lisilo vizuri. Lazima tutue katikati na tung'ang'ane naye. So taaluma hii ya utangazaji, ijapokuwa changamoto zipo mingi, ila wanasemanga kwamba kama ulizaliwa, kuna hii kitu inaitwa fate. Kama ulizaliwa tu unaweza, ama kuna ile Kuna ile tamanio ulikuwa nayo ama ile ombi kutoka ndani ya moyo wako kwamba utafanya kazi ya utangazaji, ndio ukafanye na utie bidii mwenyewe ni kujituma katika kurekodi moja mbili tatu, katika kupiga picha, katika kutangaza, katika kusoma taarifa. Wewe njoo ujitume, lile Mungu alipanga ndani mwako lazima litatimia, ijapokuwa sio rahisi, ila lazima bado tu tutajituma sisi kama wanadamu.
Na labda tu nisikuchoshe kwa sana, kuna msikilizaji ama mtazamaji angependa labda kusikiza tu sauti yako ukiweza kutangaza labda news ama nini, labda sijui kama waweza fanya ama